Sintofahamu kwa wasanii. Tumemwona Nicole, bahati mbaya ama nzuri, yupo katika mikono ya polisi, anadaiwa fedha za watu, lakini pia mpiganaji Mwakinyo ndugu yako kabisa Tanga huko, naye ana kesi polisi ya kumpiga raia. Tupe neno lako kwenye haya.
Kwenye haya kuna furaha Samia Cup mwezi wa 3. Kuna majonzi kwa Mwakinyo mpiganaji. Kuna majonzi kwa Nicole mwigizaji. Kwa hiyo kuna furaha, kuna majonzi. Maisha ndio yako mizani hiyo. Huko watu wanafurahi, kuna upande mwingine watu wana discuss size jinsi ya kuwatoa watu ndani. Kuna upande mwingine watu wana discuss jinsi ya kutaka watu wafungwe. Umenielewa? Kwa hiyo kila kitu yani mapito tu haya. Kila kitu kitapita, kitaisha, tutasahau, tutaendelea na maisha kama kawaida.
Sasa.
Walokopo ndani wasikate tamaa, watatoka tu. Hakuna chenye mwanzo kina mwisho. Na sisi tulikopo nje kuna sisi tujifunze, tuwe wavumilivu, tuwe wastamilivu. Kwa mtu akuchokoza kwa kosa ambayo sio la kilazima kugombana naye, watu sasa wanakimbilia mahakamani bwana.
Sasa.
Sio mambo mazuri. Skendo kuchafuana kama hivyo watu. Natumai Mwakinyo tungekuwa naye hapa, natumai Nicole tungekuwa naye hapa, shemeji yangu wa zamani. Haifichiki, ushemeji haufi.
Okay. Sawa bana, hii na tatu mimi kwa upande wangu namalizia.
Yaani tangia uoa umekuwa na shida sana sasa hivi.
Nimesikia saa sasa nakuja huko sasa. Nimesikia umeoa kisirisiri.
Yeah. Ndio nimeoa kisirisiri.
Eh?
Nimeoa ndio kisirisiri. Shida iko wapi?
Kumbe ni ukweli?
Yeah, nimeoa ndio.
Kwa nini?
Sasa si nimeoa, sitaki nimeoa. Kama ulivyosikia ndio nimeoa. Kwa mwezi ukiisha, kifanyika sherehe, haya haijafanyika sherehe ndio ishapita hiyo.
Ni yule yule maana alikuwa nasikia alikuwa anapigwa vita sana na mashemeji.
Yule yule.
Eh?
Mbea huyu. Kwa hiyo maana hapa ma ex wanichukie ongo. Wanajua. Yep.
Na kurudisha nyuma kwa Nicole, umesema ni shemeji. Sasa uga shemeji, ushemeji haufi. Thamani yake kwenu nyinyi vipi ukiongea na Harmonize, labda namna ya kuweza kumsaidia? Inahitajika milioni 46.5 kumtolea dhamana. Inakosekana pale Konde Gang.
Hiyo ni swala la yeye kule. Mambo mengine hawezi jua watu waliachanaga vipi. Kwa hiyo mimi siwezi kumshauri mtu ambaye najua na mahusiano yake mengine sasa hivi kashavuka huko. Huwezi kusema ndo kumtolea mtu ambaye kesi yake umejua imekaaje kwanza. Kesi imekaa ni utapeli. Kwa hiyo utaenda kumsupport tapeli?
Sio kweli.
Anahitajika dhamana, sio kumsupport.
Ndio hiyo sasa.
Swala la udhamini.
Swala la udhamini imekuwa pagumu hapo mzee. Ile mpaka pazito. Kwa hiyo tusimkandamize tu Amo kwa sababu eti alishaikuaga naye, no. Ana ndugu yule pia.
Niva,
Kwa lazima Amo tukapita na wangapi? Mbona wengi tu.
hivi karibuni kumetokea sakasaka kuhusu muziki wetu ambapo ilianzia kule kwenye tuzo za Trace Award, na comment moja ambayo ilienda viral ni ya Master J kusema kwamba ALIKIBA anabana pua, na pili kwamba wasanii wa Tanzania wengi hawajui kuimba live performance. Wewe kama mdau wa muziki wa tasnia hii unazungumziaje swala hilo?
So nagombanisha na Master J, ni mtu ambaye namheshimu sana.
Unaweza kuwa na comment yako tu.
Siwezi kuwa na comment, yule ni producer, mimi ni mwigizaji, vitu vitu tofauti. Usinigombanishe na yule brother, namheshimu.
Okay, kuhusu issue ya wasanii kuimba live, wewe kama wewe.
Sijawahi kuhudhuria, wewe ushanikuta katika tamasha lolote la msanii kuimba live. Amo mwanangu, lakini ushanikuta katika show yake hata moja.
Lakini unaweza kuwa na sikio la kusikia kwamba
Sikio la kusikia mimi na sikio la cut action. Sini unataka ulie, toa machozi, hii cheka, furahia. Hii mpige busu kweli kweli kitandani, hayo ndo mambo yangu mimi. Haya mambo ya miziki miziki huko nadhani swala hili mimi kuhusu Master J sijatia neno lolote na sitatia neno lolote. Na mheshimu brother ALIKIBA, na mheshimu mdogo wangu. Kwa vilivyotokea huko na visikia mimi na nimekuwa mshabiki msikiaji kama wengine. Kwa siwezi kuzungumzia chochote. Kwa sababu mimi sio musician na kusema eti najua muziki sikio langu liko vipi, no. Anabana pua, anabana macho, anabana lips yeye. Huyu huko ameangalia mtazamo wake yeye. Kwa mimi hilo swala siwezi nimesema siwezi kumzungumzia Master, na mheshimu, ni bro wangu, kuna vingi sana tushavifanya ambavyo vya maendeleo ya tasnia hii ya filamu kama mlikuwa mjui, lakini tukaishia njiani baada ya uongozi ule ambao walikuwa nao Master J, mimi sikuweza kuridhika nao kulingana na vile walivyotaka wao na nilivyotaka mimi. Kwa hiyo tukawa tumeishia katika swala zima la heshima vile vile. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti Master J kasema hivi au sina, no, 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 huko mimi sipo, nitoeni. Waulizeni kina Tunda wapo, kina Madie, kina ALIKIBA, kina Roma huko wapo. Wapo huko wenyewe huko. Sawa bwana. Mimi niulize masuala tu ya Tanga Ambassador, niulize masuala ya Rizwani Movement, niulizeni mama Ana Deni, niulizeni mambo miradi tu ya mama, yani vitu vizuri vizuri vya nchi yangu basi. Yeah, mambo mengine wabaniane tu pua, wabaniane sio muziki, wabaniane kila kitu, I don't know. Mimi sihusiki. Nadhani Salama Jabiri yupo, mngemfuata. Kiukweli siku zote unapofungwa lazima unapoteza mchezo, lazima ujue sasa unapoteza mchezo kwa niaba ipi? Kwa sababu tumeona pale refa alikuwa anapendelea baadhi ya faulo. Sisi watu wetu wakikatwa apigi filimbi. Ila kule kugusa kidogo tu sasa jua kama Sholo katoa hela ya kutosha ama ndio huo uchawi umetumika. Anyway, sisi bado hatujapoteza mchezo. Wao leo tungewafunga kwa ndo bye bye.
Hiyo wanatambua kabisa. Kwa hiyo sisi hapa tumejipanga, tushakaa vizuri na timu yangu kabisa kama kibeneti ya ufundi kwamba mechi inayofuata ni lazima tumkande mtu.
Sawa. Okay.
Yaani hiyo ni lazima tumkande mtu. Kwa sababu tumebaki na mechi moja mkononi.
Na mshapata
Ambayo mechi iliyobaki nayo mkononi tukishamnyoosha huyo mtu shughuli imeisha. Hawa watoto wacha wafurahie sana kwa sababu kwanza amsha wameiona moto tuliowapelekea.
Sawa sawa.
Tumetoka 2-1 si haba. Kuliko tungetoka 2-0 wangeongea sana.
Sawa sawa.
Si umenielewa?
Sahihi.
Kwa hiyo kilichokuwepo ni kwamba hata golikipa yetu alikuwa na matatizo kidogo leo Tundamani. Mlimuona kiafa hayuko sawa. Sasa maybe futari alifuturu leo ni ya magimbi, sijui alifuturu futari ya njugu mawe, Tundamani.
Tundamani huyo.
Kwa hiyo hadi akaomba sabu yeye mwenyewe. Kwa hiyo nilitamani mimi nivae gloves. Ila yani nilitamani. Ila ngoja kwa nibaki katika kamati yangu ya ufundi. Yao na waahidi wa team Konde Gang wasife moyo.
Sawa sawa.
Next time mechi inayofuata tunamkanda mtu 4-0. Watu wa beti kabisa.
Mechi inayofuata mmejipanga na hilo.
Sio GG, 4-0. Yeah.
Mmejiamini nini hasa, labda usajili au nini?
Tunajiamini asili. Yaani usajili wetu uko vizuri, timu iko vizuri. Si umenielewa? Asilimia kubwa leo refa ndo katuangusha. Leo sisi tunalia na refa. Watu wote uwanjani wameona. Kuna muda nilipata gazabu lakini nikaona ndo sijakatokea tena FIFA wakanifungia na mimi ni miaka miwili miaka mitatu au kawia.
Okay, umezungumzia kuhusu issue ya refa. Pengine umekaa pamoja na uongozi wa Konde Gang mkafikiria namna gani mnaweza kufuata uongozi wa Samia Cup na kuwaelezea issue kuhusu referee pengine kukata rufaa.
Tumeshajipanga kuwafuata nani Samia Cup. Lazima tumejipanga sababu mchezo huu unarushwa. Na hata ukiangalia marudio wataona kwamba 90% baba yake kafanywa faulo mbaya pale, hajapiga filimbi. Si umenielewa? Ila baadaye yule hajafanywa faulo kubwa, wamepiga filimbi.
Filimbi. Uonevu.
Kwa hiyo ni jambo ambalo la uonevu tumeliona live. Hatujui wenzetu walikaa nao wale cabinet kivipi. Hii fitna, hii vita. Si umenielewa?
Sawa sawa.
Ila sasa hatujakata tamaa, bado tuna mechi moja mkononi. Ingekuwa leo kwa mwisho ndio tungesema kweli tumejisikia vibaya. Bado tuna imani na kikosi chetu na bado vile vile kwamba tunaamini 100% tunamkanda mtu 4-0.
Sawa sawa. Sasa
Mtakuja kuniambia.
mtaongeza usajili au mnahisi wachezaji waliokuwa wanatosha kabisa kuhakikisha timu yenu inaenda hatua inayofuata?
Ikilazimika kuongeza tutaweza tukaongeza. Ikilazimika kwa sababu tupo kwenye vita kubwa. Tushaona basi baadhi ya mapungufu yako wapi. Ina maana kama kipa yetu lazima tuwatafute kipa mwingine ambaye atakuwa ana damage. Lakini Tunda sio kipa mbaya, ni mzuri, lakini leo alikuwa hayuko sawa, hiyo kawaida.
Sawa sawa.
Tumeelewa. Na watu wengi wamenishawishi kwamba mimi niwe kipa, lakini kwa sasa bado kwanza. Ngoja kwa timu yangu ingie finali.
Sawa sawa. Sahihi. Wewe utakuwa kipa wa finali.
Mimi ni kipa wa finali.
Official team wa kipa wa finali ya team Konde Gang.
Ni mimi hapa kabisa. Ni mimi hapa kabisa.
Sawa. Timu za wachezaji, tukianza na Crown ya Alikiba, washaga bye bye, shughuli yao imekwisha.
Ndio. Hamna timu mle. Wavuta shisha wale nawajua. Wale wavuta shisha mimi nilijua hawafiki mbali. Wavuta shisha wale nawajua. Hata watu wacheza nao asilimia kubwa wavuta shisha, lakini ndio hivyo wamejitahidi, tuna mapafu yao ya. Kuna hii labda amepiga misindano. Sio bure. Lakini mimi najua kama washaga bye bye, sawa, lakini sisi tunachukua kombe.
Sawa.
Samia Cup ni ya kwetu. Sisi ndo mabingwa wa Samia Cup.
Sahihi. Sawa sawa.
Yeah.
Nilikuwa najiuliza kwa nini ukiachana na Bongo Movies Lamata tu, kwa nini nyinyi wengine hamkuingiza timu hapa mkaonesha meno yenu?
Hiyo sijui, lakini mimi kama mimi tayari najulikanika tangia kitambo kama mimi ni Konde Gang. Kwa hiyo sina wasiwasi, mimi timu ninayo. Yeah, kama wengine hawajaingiza kama Bongo Movie na kitu kingine I don't know.
Sawa sawa.
Labda itakayofuata ya mwakani wanaweza wakaingiza timu, I don't know, kwa sababu watu wengi wanaogopa. Vijana wanaingiza watu humu. Si umeelewa bwana?
Sawa sawa.
Nimemwona ndugu yangu wa zamani hapo, wa zamani kabisa nimemuona hapo wa Simba yule nani yule kachezea kule. Uhuru Suleiman, nimemuona. Vijana wamejipanga, wamewekeza.
Watu wamesajili, wamewekeza.
Kwa hiyo hii vita.
Sawa sawa.
Yeah.
Nimemwona swaiba yako Shabieni anaenda kama msemaji wa Konde Gang Baba Levo, lakini leo hajaja. Sijui alijua leo.
Tuko busy na Mama Hana Deni. Tuko busy na Mama Hana Deni. Kama vile mlivyoona, tupo na kampeni ya kwenda kuonesha miradi ya mama ambayo tayari ishakamilika na mama hana deni kweli. Kwa hiyo mama hatumdai, mama hana deni. Kwa hiyo ndugu yangu Baba Levo yeye yuko busy kule kwanza. Kuna baadhi ya vitu anafuatilia, vikao vimekuwa vingi, tua ni nyingi kama mmesikia, tumeongezewa mikoa, tunatembea mikoa 21. Si umeelewa, tulikuwa tunajua mikoa tutatembea michache, lakini mikoa ishaongezeka. Kwa hiyo ni lazima tuangalie namna gani ya kuweza kutoka kusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda hizo sehemu nyingine. Na baadhi ya watu kama hivyo wengine wapo huku kwenye Samia Cup, wengine hawapo katika Samia Cup. Kwa hiyo tunaangalia ili gap nalo la kuweza kuwapata watu kusafiri nao na waandishi wa habari pia wengine wa kusafiri nao. Si umenielewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutakuwa na waandishi wa habari wengi, tutakuwa na wasanii wa comedian wengi, tutakuwa na baadhi ya wasanii wa Bongo Movie include me. Umeona bwana, kwa ndugu yangu ameshindwa kutokea hapa leo kulingana na majukumu ambayo yuko nayo, na mimi nayajua na nyinyi pia mnayajua.
Sawa sawa. Sawa.
Vikao vimekuwa ni vingi mno.
Sawa sawa. Sahihi.
Yeah.
Mwezi wa kwanza na wa pili ulikuwa ni mwezi wa baraka kwa wasanii. Tumeona kuna baadhi ya wasanii wameoana. Mwezi wa tatu kidogo umekuwa na
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.